Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muhammad Ramadhan kutoka Mbeya. Je, inafaa kuhudhuria msiba wa wasiokuwa Waislamu?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, kwanza Waislamu nataka kupitia TV Africa awaelewe kitu moja. Binadamu yote ambayo unatofautiana sana wao dini, tuna connection bado kibinadamu, damu yetu moja, ni ito ndugu ya kibinadamu kwa damu,
Ndio. Kibinadamu, ndio.
lakini iko ndugu wa kiimani. Kweli ndugu kiimani tunapendana zaidi kuliko, lakini hao binadamu yote ambaye sio Muislamu ni ndugu yetu.
Ndio.
Imana katika Qur'ani utamkuta Sheikh Abubakar sehemu mbalimbali, Surat al-Qasas, Ankabut, sehemu mbalimbali Allah anamwambia huyu manabii, idh qala lahum akhuhum Lut, idh qala lahum akhuhum Salih, idh qala lahum akhuhum Shuaib. Hebu Mtume Muhammad mwambie mtu wako wakati wa qaumu Salih walikuwa kafiri yao, ndugu yao Salih kamwambia, ndugu yao Shuaib kamwambia, Mungu ameita mahalu shahid nabii huyu ndugu na hawa watu, wakati hao sio Waislamu.
Ndugu. Hao ni makafiri, ni wasio Waislamu ndio.
Sasa hapa ni ndugu ya kidamu kibinadamu, maanake wao sisi wote baba yetu na Adam na Hawa mama yetu. Sasa lazima tuelewe hivi, hao ni ndugu yetu kwa damu ya kwanza. Ya pili, kama atakufa mtu ambaye sio Muislamu sehemu ambayo hakuna Mkristo, mfano mtube nje, sheria imekataza, tumzike, tumstiri au ndugu yetu kwa damu. Na Mungu anasema laqad karramna bani adam, binadamu Mungu kamba heshima na karama.
Ndio.
Lakini kama amekufa mtu ambayo unatofautiana dini, kama atakuwa babako na mamako, sheria inakulazimisha umzike, hata kama mtofautiana imani.
Imani.
Wanatumia ulama hadithi ambayo maarufu, hadithi Bukhari, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wakati babake Abu Talib kafariki, kaja kwa Mtume, Mtume kamwambia nenda sallallahu alaihi wasallam, mzika babako. Na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa mujibu wa ushahidi wetu na dalili tunayo, na Abu Talib amekufa kwa ambayo sio Muislamu, kakataa kutamka shahada.
Sio Muislamu. Tayeb.
Sasa ulama hapo wanasema kama huyu amekufa babako mzazi wako ambaye sio Muislamu, lazima mzike mpaka uingie kaburini. Hii kama yuko jamaa zako karibu, inatofautiana mtu kwa mtu kumhudhuria kumzika ndugu yako.
Tayeb.
Kama kuhudhuria kwako wanapata faraja, sheria hajakataza. Au labda kiongozi wewe wa dini, mfano kama mufti, lazima ahudhurie mazishi ya mtu ambaye amekufa ambaye sio Muislamu, lazima ahudhurie, maana kiprotokoli na kinidhamu ya serikali.
Ndio. Kabisa.
Sasa kama hamna haya, kama ndugu yako mbali au rafiki yako, bora usihudhurie. Lakini kama utahudhuria na hao watu karibu naye utamfurahisha, kuna sheria. Lakini sheria imekataza kitu moja.
Tayeb.
Kwani sheria imekataza kumsindikiza jeneza ambayo sio Muislamu. Wakati nilikwambia awali hapa, kama babako au mamako unafaa.
Unafaa kumzika.
Na awali nilikwambia kama mkufa mtu ambaye sio Muislamu, mbele yenu hakuna Waislamu, hakuna kanisa, kwa nini lazima tumzike?
Na hakuna Muislamu.
Hatumsalii.
Ndio.
Lakini toosha, tumstiri binadamu huyu. Sheria wanasema kule wakati wanasindikiza jeneza iko masalaba. Masalaba hii dhidi ya imani yetu sisi.
Ndio.
Maana yake Mungu ana mtoto na mwanamke. Si unajua Allahu thalith thalatha.
Kabisa.
Sasa wewe unaenda kufuata nyuma ile nyuma yake, kama unakubali.
Kama unakubali.
Sasa baka Umar al-Khattab mtu kamuuliza akamwambia, kafa mtu wangu niweze kusindikiza jeneza? Asema sawa, lakini utembee mbele ya masalaba, usitembee nyuma yake, mbele.
Oh, tembea mbele ya msalaba. Aha, okay.
Na sasa mtu anaangalia maslaha na nini
Sawa.